Unahisi unaweza ukanikimbia? Na kwa nini ujitese kwa jambo ambalo unaweza ukalitatua kwa dakika moja tu? Nakupa nafasi nyingine. Kazi kwako.
Shemeji. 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 Kwani tuna ugomvi mimi na wewe?
Kivipi? Kwani mimi na wewe tunafahamiana?
Ah, shemeji. Kuna tatizo gani kwani?
Nakuuliza, unanijua vizuri mimi?
Bwana Sengwe. Karibu ndugu yangu.
Ah, asante. Vipi, wapi tena?
Mihangaikoni tu. Wewe unadhani nitaenda wapi saa hizi?
Sawa. Ah, kuna kitu natamani kujua kutoka kwako. Lakini samahani.
Kuwa huru ndugu yangu.
Hivi kwani wewe umegombana na mkeo?
Mke wangu? Kivipi? Unazungumzia mke wangu Mwasi au kuna mwingine unamtaja wewe hapa?
Maana mimi nimekutana naye akanipita bila kunisalimia na sijamzoea hivyo. Nikaona bora nende nikamsimamishe. Lakini alichonijibu huku amenikunjia sura. Ah, sikutegemea kabisa kama shemeji akikasirika anakuwa vile.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Mke wangu huyu huyu au kuna mwingine wewe unayemzungumzia?
Yaani hivyo unavyoshangaa wewe, na mimi nimeshangaa vivyo hivyo. Ah, aisee, mkeo mtata. Tofauti na tulivyomzoea akiwa na furaha. Aikasirika? Hatari.
Wewe mke wangu umeonana naye wapi? Muda gani?
Yaani hapo unavyoniona nimekutana naye hapo wakati nakuja hapa. Na sijui anaelekea gengeni. Vipi, kuna tatizo?
Kubwa sana. Unaonekana umerukwa na akili wewe.
Kivipi tena?
Baby. Mke wangu.
Bena. Mwambie mwanangu. Karibu shema.
Nimekuita hapa ili msalimie shemeji yako. Lakini sisi ndo tunatoka baadaye.
Kwa makini mume wangu. Nakupenda.
Hivi una uhakika kabisa na hicho unachokiongea?
Kwa nini sasa mimi niongee kitu ambacho sina ushahidi naye? Kwani mimi na wewe tunajuana leo? Wewe, kwani kuna kitu chochote umemfanyia mkeo na kimemfanya akasirike?
Kulikoni tena mume wangu?
Acha maswali bwana. Hebu kaniandalie maji nikaoge.
Mume wangu, kwani mimi unanichukuliaje? Hata kama unanidharau, sio kwa kiasi hicho. Nawezaje kukuandalia maji hali ya kuwa hujalala hapa nyumbani? Na mbaya zaidi, unakuja ukiwa na kanga kiunoni.
Kwa hiyo unakataa kwenda kuniandalia maji, si ndio?
Hem, niambie nguo zako ziko wapi?
Umeanza kuwa jeuri eh? Jeuri, si ndio? Ah, sawa. Kuna jambo hapa halipo sawa. Naanza kukuelewa. Ah, nitalifanyia kazi hili.
Unamaanisha nini?
Kwanza nikupe pole. Inabidi utulize akili ili uweze kujua nini kinaendelea.
Unahisi nini natakiwa nifanye ili niondokane na hii sintofahamu?
Inabidi ukae na mumeo kwa utulivu. Naamini atakwambia kila kitu.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Najua sio rahisi, ila hiyo ndio njia sahihi kwako.
Hivi Mai, wakati natoka kwako, kuna mtu yeyote alikuja nyuma yangu?
Unamaanisha mgeni?
Ulijiuliza kwa nini nilivyotoka nilikuwa nakimbia?
Kwani kuna nini kilichotokea?
Ah, mimi nahisi mke wangu atakuwa ananifuatilia. Tena ananifuatilia kwa imani za kishirikina.
Kwani unasema hivyo? Kwani alikuja mpaka nyumbani kwangu siku ile?
Nipe muda kidogo. Nadhani kuna kitu hakipo sawa. Nitakujulisha baada ya kulifuatilia vizuri hili jambo.
Sawa.
Shem. Shem.
Nakuja. Karibu.
Asante. Samahani shemeji. Tunaweza tukasogea pembeni tuzungumze jambo?
Shemeji, kwa nini ishindikane?
Samahani shemeji yangu. Mimi kuna jambo linaniumiza sana. Nimekaa nikatafakari, nikaona ni bora niwashirikishe watu wangu wa karibu.
Jambo gani hilo shemeji?
Siku mbili zilizopita mume wangu amerudi nyumbani ikiwa ni mtu kama aliyefukuzwa hivi. Na mbaya zaidi, amerudi akiwa na kanga kiunoni, na nikimuuliza kuwa nguo zipo wapi, hanipi majibu ya kutosha, kitu ambacho kinaniumiza.
Hatari.
Kikubwa ninachotaka kujua Shem, kama alikaa na wewe kuzungumza na kushirikisha katika hili jambo.
Aku mimi. Shemeji, mimi sijui chochote. Yaani mimi sijui chochote kabisa, nakwambia kuhusu hilo mimi mtakatifu sijui chochote. Ila kama we mwenyewe tu utaniruhusu labda nikae naye chini vizuri, nizungumze naye kwa kina, huenda akaniambia chochote.
Hapana. Kama yeye hajazungumza na wewe, haina haja wewe kumwambia chochote. Na wala usimwambie kama mimi nilifika hapa. Maana anaweza akanifikiria tofauti kama nimetoa siri za nyumbani kukuletea wewe. Asante.
Shemeji, karibu.
Nilitaka kujua jibu lako litakuwa lipi.
Dada, mbona kasi hivyo wapi? Mimi nakuja nyumbani kwako na wewe unatoka vipi? Wapi tena?
Wewe, mimi na wewe tunafahamiana?
Usitaki kuniambia umeshagombana tayari na mume wako. Makubwa.
Karibu mdogo wangu. Karibu pita ukae. Vipi? Kuna tatizo?
Mpaka sasa sijapata majibu au naota?
Kivipi?
Najaribu kuwaza muda tuliopishana mimi na wewe kule. Umewezaje kufika hapa na kubadilisha nguo na kuanza kuchambua mboga?
Sijakuelewa au?
Hujanielewa? Mimi ndo natakuwa niseme sijakuelewa. Wewe si tumepishana kule kwa mzee Pasunka wewe. Ukanichunia na kudai kwamba mimi na wewe hatujuani.
Utakuwa na shida kwenye akili yako. Mimi Mwasi, toka asubuhi sijatoka kwenda sehemu yoyote ile. Unawezaje kusema umeniona kwa barabarani? Hebu nisaidie kuchambua mboga. Utakuwa umechanganyikiwa wewe, uko sawa. Chambua mboga tupike.
Ndugu yangu, kuwa makini sana. Kuna kitu hakipo sawa juu ya familia uliyooa.
Kivipi?
Mkeo ametoka nyumbani kwangu na amelizungumzia lile swala la wewe kurudi nyumbani ukiwa na kanga na nguo umeacha huko ulipotoka.
Bwana Sengo, unajua hili jambo mimi linaendelea kuniumiza kichwa kabisa, na mpaka sasa sijapatia ufumbuzi wake. Yaani sielewi nini kinaendelea.
Hivi vipi kuhusu familia yao? Hujawahi kusikia kama ina historia yoyote kuhusu mambo ya kishirikina?
Sasa hapo Sengo utakuwa na maana gani?
Mimi nahisi kuna kitu kinaendelea juu ya mkeo. Yaani kuna mambo ya kishirikina kabisa kabisa yako nyuma yake. Na kama sio yeye, basi familia yao kutakuwa tu kuna kitu.
Sasa kama familia yao ina mambo ya kishirikina, si ndio? Na sio sisi wenye mambo ya kishirikina, hapo tunaingia wapi? Yaani kinachotuhusisha sisi na hayo mambo ya kishirikina ya familia, wapi na wapi Bwana Sengo? Ha?
Baza Mgaya kule unazingua. Vipi? Umewaza ukipata mtoto katika damu ya kishirikina, kama kurithi inakuwa ni rahisi? Umeliwaza hilo? Yaani ukipata mtoto na Mwasi, na kama ukoo wao unajihusisha na mambo ya kishirikina, basi hakika mwanao naye kurithi ni rahisi kabisa yani. Yaani ngoma inakuhusu kwa namna moja ama nyingine. Mimi cha kukushauri sasa, kaa chini, lifuatilie ili swala vizuri. Yaani usilichukulie poa kabisa mjomba. Yaani usichukulie poa kaka. Lifuatilie kwa kina.
Unataka kuniambia mume wangu atakuwa na mwanamke mwingine?
Naamini hilo. Wewe unadhani ile kanga alikuja nayo akikimbia alitoa wapi? Kama sio alifumaniwa, na hiyo ndio chanzo cha kuja anakimbia.
Ila kumbuka hauna uhakika na hili. Unahisi tu.
Haina haja ya uhakika kwa hilo. Lichunguze. Kisha utakuja kuniambia lina ukweli kiasi gani.
Inaonyesha unanijali sana.
Wewe ni rafiki yangu. Kama kuna shida lazima tuwekane sawa.
Nashukuru kwa hilo. Ngoja mimi nikuache niende nyumbani. Tutaonana wakati mwingine.
Basi sawa. Wacha na mimi nikapike.
Bye.
Bye.
Ilikuwa bado kidogo tu niondoke. Kumbe ulikuwa umeenda gengeni. Vipi, mbona kama hauko sawa? Kuna tatizo?
Nashindwa kuelewa. Umewezaje kufika hapa kwa muda tulioachana kule?
Mimi ndo sijakuelewa ulichokisema au sijakusikiliza ndo maana sijakuelewa?
Kwani mimi na wewe tumetoka kuzungumza muda si mrefu. Imewezekanaje umefika hapa?
Huyu atakuwa sio mimi. Hebu acha masiara yako bwana, njoo tuzungumze.
Shogangu, kuwa makini, usije ukaingia kwenye mtego, mwisho wa siku ukashindwa kujinasua.
Kivipi?
Wewe ushaona kuna mambo ya kishirikina, alafu bado unaendelea kushirikiana naye. Ona sasa, mumeo alikuja ambio akiwa na kanga, na sababu ya msingi hakuna. Ona kilichomtokea rafiki yako, wewe uogopi?
Nini natakiwa nifanye wewe unavyoona?
Kweli umri ni namba, na hili nalo nataka nikupe ushauri. Usinichoshe bana.
Sasa kama nimekushirikisha afu nasema nisikuchoshe, ningekuwa najua nini cha kufanya nisingekushirikisha.
Kumbe akili mpaka ushikiwe. Sasa sikia, cha kufanya ni kuachana na Mwasi ili kuepukana na haya matatizo.
Lakini yule ni rafiki yangu. Nawezaje kukaa mbali naye akiwa tu na shida?
Oh. Kumbe ulikuja kunichosha, sio? Haya mama, endelea kumshikilia na kumsaidia ili kujua nini tatizo.
My baby.
Karibu. Karibu.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari. Nina mazungumzo kidogo, ningeomba tukae pembeni tuzungumze hapa.
Sasa hilo nalo ni la kuniomba jamani. Karibu basi ndani.
Hapana. Ingekuwa vyema tuzungumze tu hapa pembeni bwana. Wala usijali.
Lakini haukumbuki kama wewe ni mume wa mtu? Mbona unapenda kujianika sana? Na kwa nini tuzungumzie nje? Au unataka mimi unijengee picha gani?
Ni kweli mimi mume wa mtu, lakini mimi na wewe kuzungumzia hapa pembeni haitaleta maana mbaya. Ila mimi na wewe tukiingia humu ndani ndio italeta maana mbaya zaidi. Ukizingatia huu ni mchana na macho ya wengi mama, macho ya wengi ni nuksi sana. Njoo tuzungumze tu hapa.
Ah, sawa. Mgaya, nenda tutaongea siku nyingine.
Vipi mume wangu? Mbona leo umerudi mapema sana? Na mbaya zaidi umeondoka hata bila kuniaga.
Hapana. Mimi nilitoka lakini nilienda kumuona Sengo. Ajisikii vizuri kabisa.
Sengo huyu huyu?
Sengo anaumwa. Na anaumwa kweli kweli. Lakini sasa hivi kidogo alau anajisikia vizuri baada ya kupata tiba ya awali.
Mume wangu, mbona Sengo amekuja nyumbani kukuulizia? Au unamzungumzia Sengo yupi?
Sengo alikuja nyumbani. Huyu Sengo rafiki yangu mimi?
Ndiyo, Sengo huyu huyu. Au na rafiki mwingine anaitwa Sengo? Sawa, acha mimi niende gengeni.
Tutakutana nyumbani, sawa?
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba. Sengo nimemkuta?
Hapana, ametoka kidogo ila hatokawia kurudi.
Sawa, ngoja nimsubiri.
Sawa. Mwenyewe huyu hapo ameshafika.
Kubwa la maadui hilo. Niambie kubwa.
Tunaweza kuongea pembeni? Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Nasikia ulifika nyumbani kuniulizia.
Lini tena mzee?
Leo baada ya mimi kuwa nimekwenda kwa Maina.
Hapana. Mimi leo nilikuwa na kazi za usafi. Yaani hapa unaponiona tu nimetoka dukani na ndio sehemu pekee nilofanikiwa kutembelea siku ya leo.
Kwa hiyo leo hujaja nyumbani kwangu?
Mzee, mbona unang'ang'ania? Wewe alokuambia mimi nimekuja kwako nani?
Mke wangu, wakati narudi nimekutana na mke wangu Mwasi. Ndio ameniambia kwamba ulifika nyumbani kwangu.
Hapana, hapana mzee. Huyo atakuwa amekupima tu. Inaonekana wewe ulimdanganya unakuja kwangu. Kwa hiyo akaamua kutege wewe.
Sasa ananitega kwa lipi? Kwa kuniambia kwamba wewe ulikuja nyumbani kwangu? Haya, anataka agundue nini hapo?
Mbali na hapo kuna kitu hakipo sawa. Unatakiwa ukifanya mambo yako ufanye kwa umakini sana mzee wa Mishenyento. Yaani ukiwa katika anga zako hakikisha unaweka password za kutosha. La sivyo au utakuja kuumbuka. Mbakini njia moja jamani, muwe kama sisi mayatima wa mapenzi.
Karibu mume wangu.
Hivi mke wangu, mimi na wewe tumeanza lini kugeana taarifa zisizokuwa na mashiko mpaka unaamua kuniongopea?
Unamaanisha nini?
Wakati tumekutana njiani ukielekea gengeni, si wewe ndio uliniambia kwamba Sengo alikuja hapa nyumbani kwangu kuniulizia?
Mimi umekutana na mimi njiani wakati naenda dukani na kuwa Sengo amekuulizia, mbona sielewi chochote?
Unajizima data, si ndio? Unajizima data? Wewe uliniambia Sengo amekuja kuniulizia. Na mimi nimetoka hapa nimeenda mpaka kwa Sengo. Ameniambia kwa siku ya leo hajafika kabisa nyumbani kwangu. Unataka kuniambia nini? Oh, basi sawa. Itakuwa labda mimi nimeanza kuchanganyikiwa.
Vipi? Kuna tatizo?
Mpaka sasa sijapata majibu au naota?
Kivipi?
Najaribu kuwaza muda tuliopishana mimi na wewe kule. Umewezaje kufika hapa na kubadilisha nguo na kuanza kuchambua mboga?
Sijakuelewa au?
Hujanielewa? Mimi ndo natakuwa niseme sijakuelewa. Wewe si tumepishana kule kwa mzee Pasunka wewe. Ukanichunia na kudai kwamba mimi na wewe hatujuani.
Kuna kitu kitakuwa hakipo sawa kwa mume wangu, sio bure.
Kuna kitu kitakuwa hakipo sawa. Na kama sio kwangu, basi kwa mume wangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Unakumbuka kuna siku ulikuja hapa ukaniambia umekutana na mimi njiani? Na baadaye ulipokuja hapa kwangu ulinikuta hapa hapa nyumbani na nikakwambia sio kweli, sio mimi.
Ndiyo. Unahisi niliogopa kwamba mimi sikufahamu? Kiasi kwamba naweza kukutana na mtu mnaofanana barabarani nikashindwa kutofautisha.
Maana mume wangu naye ameniambia hivyo hivyo kuwa amekutana na mtu kama mimi, hali ya kuwa mimi sijui chochote na wala sijakutana naye sehemu yoyote ile. Hicho kitu kinaniumiza sana kwamba itakuwa kuna mchezo nachezewa. Mnanishangaza mnaposema kwamba kuna mtu nakutana naye anafanana na mimi, hali ya kuwa sijui chochote. Na huyo mtu ni nani? Na ni nani anafanya huu mchezo sijui.
Kwamba na yeye alikwambia alikutana na mtu ikiwa wewe haukukutana naye. Basi hapa kutakuwa kuna mchezo. Na ili utabidi umshirikishe mama.
Sasa mama anamwambia nini?
He? Si unaambia juu ya huyu mtu unaofanana naye? Huenda mama akawa na majibu. Na kama pia atakuwa hana majibu, atajua nini cha kushauri au nini ufanye.
Mimi nikwambie tu, nipo tofauti kabisa na hao wanaume unaowasema. Na mimi nakupenda, sio kwamba nataka nikuchezee. Na mapenzi ni hisia. Naweza nikasema hisia zangu zimeduplicate kwako. I'm sorry, please give me chance.
Oh. Wewe uko tofauti na wanaume wengine sio?
Yes, of course. Me, you are handsome. Nisiyekuwa na matunzo.
Mara nyingi ukiona mwanaume anajielezea sana kuwa yeye yuko tofauti na wengine, basi ujue yeye ndo mwalimu wao.
Oro ni oro, mimi siwezi kuwa mwalimu wao. Sio kuwa mwalimu wao tu, siwezi pia kufungamana na vijana wa ovyo wasiokuwa na missing understanding. Hivi unajua kwa nini wameniita Kipala Wana Man au Kipala Jaiva? I'm so sorry. Naomba nikusumbue kama utojali. Sema awe. Oh, okay. Mimi nikwambie tu hawa. Kama utaitafuta furaha katika maisha yako, furaha yako ipo kwa Kipala Jaiva. Nipe nafasi nikufanye mwanamke wa tofauti, nikufanye mwanamke mwenye thamani kubwa katika hii dunia. Nataka nikufanye uwe Eva wangu au uwe Delila wangu. Katika mambo ya association, generation, formation, congratulation, love, mapenzi ni mfumo wa watu wawili, boy and girl, you and me. Please, association, generation, your body language. I love you so much. I'm kissing so much. Mwah.
Umemaliza?
Nawezaje kumaliza sasa bila ya kufika mwafaka? Ah? My pineapple, my cockroach, my shotgun, my sweetheart, my carpet, my happiness, your government, for me, my heart, your body language. Awa, give me your kiss. I'm kiss for kiss. I need your think now. Do you see tomorrow? I understand? Ina maana swaga zangu zote hujazielewa? Nimeingia kwa Shorokani, nimeenda kwa Hrithik Roshan, nikaenda kwa Zalumenda, nikarudi kwa Jackson, nikaenda mpaka kwa Jet Li. Sasa unataka swaga gani? Za Lambo? Tuseme nichukue bunduki nianze kupigana hapa na visu? Au nipige magoti ndio utanielewa? I look this. Baby. Baby. Baby.
Wewe unadhani anaweza akalimaliza hili ikiwa yeye mwenyewe hajui nini kinaendelea? Mimi ningekushauri kitu. Mtu pekee anaweza kulimaliza hili ni mama yako.
Maana yeye ndo anajua wapi alienda na kukufanya kuwa hivyo. Ningeweza kukusaidia, lakini lazima aanze yeye.
Wewe unahisi lengo lake nini hasa? Na kwa nini ameamua kufanya hivi?
Mbona lipo wazi? Wewe unadhani atakuwa na lengo gani zaidi kutaka kutawazwa kuwa malkia wa kichawi?
Kakoso, nahitaji msaada wako sana katika hili. Wewe ndo msaada wangu pekee ulibakia.
Msaada upi unaohitaji kutoka kwangu?
Kwani shida nini mama? Maana tangu nimekueleza kuhusu matatizo ya Damwasi, hauonekani kushtushwa wala kushauri lolote. Hili unalolifanya ulitakiwa umfanyie mtoto wa kufikia na sio damu yako mama.
Ukiona jambo ulielewi, jua halikuhusu, na kama linakuhusu wala huwezi kuhangaika kupata majibu.
Unamaanisha nini mama?
Hilo jambo nalijua vizuri tu, wala halimuhusu Mwasi. Hilo jambo ni la kishirikina, linahusu familia ya mume wake, na ndio maana nilimkataza Mwasi asiolewe na ile familia, lakini hakunielewa.
Familia ya shemeji kivipi?
Kivipi hiyo nini? Unataka kujua maisha ya watu?
Lakini mama, jambo lolote linalomuhusu mume wa Mwasi, basi na yeye moja kwa moja linamuhusu. Kama unajua njia ya kulitatua, kwa nini usilimalize hili?
Ukiona moshi unafuka, ujue kuna moto. Kicheko, Kicheko,
Karibu mzidole wangu. Bwana.
nina jambo linahitajika kufanyika kazi haraka sana.
Nini shida tena? Bwana. Nalimaliza kama vile akijatokea kitu. Tuingie ndani, ili swala sio la kuliongelea hapa.
Karibu shemeji.
Asante Shem. Damwasi nimemkuta?
Hapana, ametoka mara moja, ameelekea gengeni.
Oh. Acha basi nimfuate.
Sasa si ungemsubiri tu, manake hatochelewa kurudi.
Unafikiri hata basi na mazungumzo ya muhimu Shem? Nimepita tu kumsalimia, nilikuwa nimetoka kwenye mizunguko yangu.
Sawa, basi karibu tena.
Aya Shem, naomba nikuache.
Okay, karibu bwana.
Niliambiwa umeenda gengeni. Mbona huna ulichokinunua? Au shemeji amenidanganya?
Achana naye bwana. Kwani vipi?
Dada, hivi unajua kinachoendelea kati yako na mmeo mama anahusika kiasi kikubwa sana?
Ukiwa una maana gani?
Kwa Kwanza niliongea na mama kuhusu swala lako na mume wako, lakini hakuonyesha kujali wala kushtuka. Si ndio nikaanza kumfuatilia, nikamwona anaingia kule mganga mchawi.
Yupi huyo?
Si Kicheko? Nahisi kuna siri kubwa sana kati ya Kicheko na mama. Hili itabidi tulichunguze kwa umakini sana.
Okay, sawa. Nitalifanyia kazi.
Sawa, ngoja mimi nikampikie mama.
Ndugu yangu, yeye anatoka kukuulizia muda huu.
Karibu.
Asante. Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Ndugu yangu, kuna kitu hakipo sawa kati ya mwanaume wako na mkewe. Hivyo inakupaswa kuwa makini sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Kama yule mke wa Mgaya hawako mapacha, basi kuna mambo ya kishirikina yanaendelea kati yake na mumewe. Hivyo kuwa makini sana ndugu yangu, usije ukahusishwa.
Sasa naanza kupata majibu. Inawezekana hata yule ambaye alikuja wakati naongea na Mgaya sio Mwasi.
Mungu wangu, usiniambie. Ina maana alikuja mpaka hapa ukiwa unaongea na mumewe?
Ndiyo.
Kuwa makini. Tena kuwa makini sana. Lolote linaweza kutokea. Haya, wacha mimi niwe zangu nyumbani.
Inaonekana una taarifa nyingi kunihusu mimi, na kwa kupitia wewe unaweza ukanisaidia kitu. Unaweza kunisaidia kunipa taarifa kuhusu mimi?
Unamaanisha nini?
Nahitaji kujijua mimi ni nani na kwa nini nakuwa hivi na suluhisho lake ni nini.
Mimi sijui lolote.
Kama haujui lolote kuhusu mimi, ni kwa nini unatoa taarifa ambazo hauna majibu nazo? Lengo lako nini hasa?
Nisamehe.
Vipi? Umeonana na mdogo wako Shazi huko?
Hapana. Vipi, kwani alikuja hapa Shazma?
Ndiyo, alikuja.
Sasa kwa nini umemruhusu aondoke? Hali yako unajua nimeenda tu gengeni mara moja narudi.
Mimi nilimwambia hivyo hivyo, ila yeye akadai kwamba anakuja mtaonana huko. Lakini kwa nilivyomuona kuna kitu hakipo sawa.
Basi mume wangu, naomba ruhusa nikaongee naye, nakuja.
Sawa, basi lakini na mimi natoka.
Sawa.
Shikamoo mama.
Bravo.
Mama, Shazna nimemkuta?
Sijui mimi ndo nimefika sasa hivi, nilikuwa sipo, nimetoka.
Vipi dada, kuna shida?
Hapana. Nilisikia ulikuja nyumbani kuniulizia. Kwa nini ulishindwa kunisubiria?
Sawa sawa.
Wewe, si tumekutana mimi na wewe njiani nikakwambia kuhusu mama. Na hapo unavyomuona ndo amerudi kutoka kwa Kicheko.
Kwa Kicheko? Kwa Kicheko kufanya nini?
Ina maana umeshasahau nilichokuambia tulipoonana pale njiani?
We Shazna, mimi na tumekutana leo wewe.
Mtu yeyote asiyeweza kufunga mdomo wake basi ukutwa na kitu kinachomstahili.
Unamaanisha nini?
Una uhakika gani kama mimi nahusika kwa jambo la Mgaya? Kila mtu anaenda kwa Kicheko huwa anaenda katika matibabu ya asili.
Mama, niliwasikia kila kitu mnachoongea na Kicheko.
Ah, basi vizuri.
Mama, nikwambie hilo unalolifanya haliwezi kukusaidia chochote. Na wewe uchawi unaotafuta faida yake ni nini hasa mama yangu?
We bado mtoto mdogo sana, lakini iko siku utaelewa uchawi.
Mi naona ni bora uchunguze kwa kina kabla hujalifanyia maamuzi.
Maamuzi? Maamuzi gani? Hali ya kuwa najua kila kitu kinachoendelea. Ninapozidi kukaa kimya, hali inazidi kuwa mbaya zaidi.
Kwa hiyo moyo wako umeridhia kabisa?
Ndiyo. Na kwa nilipofikia, nipo tayari kwa kufanya maamuzi. Sioni sababu ya kusubiria tena.
Basi sawa, wewe nenda kisha jioni urudi. Na nilikuwa nawaza umshirikishe mumeo kwa hili kama utojali.
Hapana. Sioni sababu ya kumshirikisha mume wangu. Acha nifanye uchunguzi kwanza. Kisha nikishapata majibu ndo nitajua naanza na nani kumshirikisha.
Ni sawa pia. Basi wewe njoo jioni.
Haya, bye. Jioni.
Vipi? Ana taarifa gani tena?
Atakuwa na taarifa gani zaidi ya zile zile za mumeo?
Waswahili husema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Na siku zote sikio la kufa halisikii dawa. Shoga yangu wewe usikii. Nimekushauri ukae mbali na matatizo yake lakini uelewe. Ila muda ukifika utanielewa.
Urafiki wa kweli unahitaji huruma kwa magumu anayopitia. Yule ni rafiki yangu. Nitawezaje kukaa mbali naye sasa?
Haya. Kazana ili baadaye uje upewe tuzo ya urafiki bora. Naona uelewi.
Mimi nakupenda. Ila kwa hiki kinachoendelea inabidi tukae mbalimbali, ili mradi hata mimi nipate muda wa kutafakari na kufuatilia kwa kina, ili nione kabisa nini cha kufanya.
Kwani Mgaya alikwambia kwamba ukiwa na matatizo mnatakiwa kukaa mbalimbali ni nani? Kwa sababu kipindi hicho uko na shida natakiwa nisimame kama mwanamke wako. Sasa unavyoniambia kwamba tukae mbalimbali unamaanisha mimi unaniweka katika kundi gani?
Mimi sina maana mbaya, wala sina maana yoyote unayofikiria wewe. Nina maana kubwa zaidi ya kukuambia hivyo. Maana mpaka sasa hivi natakiwa nitumie akili nyingi. Wewe kwako kuna ugumu gani?
Oh, ina maana wewe hauoni ugumu wowote wewe kukaa mbali na mimi? Au nadhani mimi ni mwanamke ambaye sili nikashiba au?
Unamaanisha nini?
Mgaya, mimi ni mwanamke na kuna wakati lazima nitakuhitaji. Sasa unavyoniambia kwamba tukae mbali mbali, unategemea nitakapokuhitaji mimi nitafanya nini? Au nitafute mwanaume wa ziada?
Ah, Maina, sasa huko unafika mbali unajua.
Unafika mbali sana.
Sio nafika mbali Mgaya. Hauwezi kuniambia tu tuachane kirahisi rahisi tu hivi.
Hivi wewe unajisikiaje unapotoka bila kunipa taarifa?
He, huo utumwa sasa. Mimi nishakuwa mkubwa bwana. Sio kila anapotoka lazima nikuage. Sikia, oa mkeo ili kila anapotaka kutoka akuage, na sio kusubiri mimi nikuage. Utasubiri sana.
Najua kuwa una kiburi, lakini ipo siku kitakwisha tu. Tuachane na hayo. Kuna mdada amekuja hapa amekuulizia na amesema unamfuatilia sana, na inaonekana una siri unaifahamu juu yake. Ni siri gani hiyo?
Dada gani huyo?
Unajitoa ufahamu, si ndio? Unajifanya hujui. Sawa. Jukumu langu mimi ilikuwa ni kufikisha taarifa tu. Utekelezaji ni juu yako.
Sasa uniambie dada gani?
Mama, kuna kitu kinaendelea kwa mume wangu na mpaka sasa sikifahamu, na mbaya zaidi nahisi kuna mambo ya kishirikina yanaendelea.
Hilo swali ungekuja kuniuliza kabla hujalichukulia maamuzi, ingekuwa bora zaidi.
Maamuzi? Maamuzi gani mama?
Acha kujifanya mtoto mdogo. Kwani unafikiri mimi sijui kinachoendelea?
Bado sijakuelewa. Kinachoendelea kuhusu nini?
Kwani hapa umekuja kunieleza nini? Alafu unataka na nini nifanye?
Mama, wewe ndiye mama yangu. Linapotokea tatizo kuhusu mume wangu, napaswa kukushirikisha na huo ndio wajibu wangu.
Kwa hiyo mimi mama yako, katika nafasi yako mimi ni mtu wa pili. Unapata jambo unamshirikisha mtu mwingine, halafu ndo unakuja kwangu mimi.
Mtu gani huyo mama? Mbona unaongea kwa mafumbo? Hata sikuelewi mama.
Nenda kwanza kalifanyie kazi, likikushindwa alafu utarudi, mimi nitakuelekeza.
Ulikuwa wapi?
Nilienda nyumbani mara moja. Nilikuwa na mazungumzo na mama.
Hivi mke wangu, mbona umekuwa unadharau? Unashindwa nini mimi kuniambia kama unatoka unaenda kwa mama?
Mume wangu, leo tu kutoka bila taarifa yako ndo unaongea yote hayo.
Unajisahau sio? Unajisahau? Si wewe juzi ulitoka hapa na nilipokuuliza ukasema ulienda kwa shoga yako.
Naomba unisamehe.
Hebu fungua mlango, maana naona unaniletea ngonjera ngonjera tu hapa.
Samahani Mwasi. I'm sorry. I'm so sorry. Unajua kwa kupitia wewe kuna kitu unaweza ukanisaidia kuhusu rafiki yako Hawa.
Wewe, nani anaitwa Mwasi? Mimi na wewe tunafahamiana?
Okay. Fine. Kwa majina naitwa Kipala Wanaman, au unapenda kuniita Kipala Jaiva. Sema awe. Oro ni oro, acha nifunguke sasa. Kusema ukweli nampenda sana Hawa na natamani aje kuwa mama wa watoto wangu, ila Hawa hataki kunielewa. Kwa kizungu tunaweza tukasema love is pain. Sasa Kwa kuwa wewe Mwasi na Hawa mna ushoga, embu jaribu kuzungumza naye. Mimi nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili ya Hawa. Please, I'm tell you Hawa, I'm tell you me, I'm love you sing. You never walk like tomorrow. Aibu naona mie.
Kipara, mambo vipi? Kipara, uko sawa? Nimekuona kwa muda mrefu sana ukiwa umesimama peke yako, kana kwamba kama kuna mtu ulikuwa unazungumza naye. Vipi ndugu yangu? Au ndo umeshaanza kuchanganyikiwa? Au ndo ugumu wa maisha? Makubwa, mimi nazungumza umekaa kimya. Maisha haya magumu yanachanganya watu. Sawa.
Karibu.
Asante. Nimejiuliza huyu vipi tena? Hali ya kuwa tayari tumeshakubaliana kwamba nikajiandae tuondoke zetu.
Naanzaje kutoka rafiki yangu ikiwa najua kabisa ni lazima uje?
Basi mimi niko tayari na kusubiria wewe tu tuondoke.
Umeshajiandaa kwa safari?
Niko tayari.
Basi sawa, ngoja na mimi nikajiandae nakuja.
Mbona unaogopa? Nataka kujua yanayonisibu. Hivyo naomba ujiandae twende ulikosema unanipeleka.
Lakini mimi sina nia mbaya na wewe.
Nani amekwambia una nia mbaya na mimi? Ninachotaka ni twende uliposema unanipeleka, nikajua yote yanayonisibu.
Nina wasiwasi sana, maana yule mtoto wangu mdogo amekuwa anajua kila kitu. Siku ile alivyokuja nyumbani kwako alisikia kila kitu.
Mimi nalijua bwana, na mpaka sasa wameshatafuta mganga ambaye atawapa majibu ya kila kinachoendelea.
Huoni kama hii itakuwa hatari sana juu yangu? Haya, niambie Kicheko, tunalizuiaje hili?
Sijajua tunalizuiaje, maana mpaka kivuli chake kilishajua mpango wao na kinataka kujua na kinafuatilia kwa ukaribu sana.
Fanya kitu, maana ishakuwa hatari juu yangu. Hili liko juu ya uwezo wako.
Nitajaribu ila mbona kantego.
Utajaribu tena Kicheko? Hebu kuwa serious.
Nahitaji kujua mimi ni nani.
Sijui, na pia sikujui wewe ni nani.
Una uhakika unijui au hujui kinachoendelea?
Sikujui.
Nahitaji kujua ukweli kabla sijafanya maamuzi mabaya juu yako. Mimi ni nani na kwa nini niko hivi?
Nakufahamu.
Mimi ni nani?
Wewe ni asili ya binti yangu. Yule aliolewa kule ni kivuli tu.
Kwa nini nipo hivi na ni nani alinifanya hivi?
Ni mimi.
Kwa nini?
Nilitaka niwe malkia ya kichawi, na ili iwe hivyo upasi kuingiliwa na mwanamume yoyote.
Ndio maana nikakufanya kuwa hivi.
Hawa. Hawa. Mbona uko hivyo shoga yangu, au kuna tatizo?
Ongea shida yako.
Kuna shida yoyote? Mbona sikuelewi?
Nimekwambia ongea shida yako, maelezo mengi ya nini wewe?
Basi sawa. Nimekuja unipeleke uliposema utanipeleka ndugu yangu.
Sasa sikia. Kuanzia leo sihitaji ukaribu na wewe. Na kama una jambo lolote tafuta kumwambia, na sio mimi. Sijui unanielewa?
Hawa. Kumbuka uliniahidi utakuwa pamoja na mimi kwenye shida na raha. Inakuwaje unanitelekeza hivi? Wewe ndo rafiki yangu.
Mgaya, wewe ni mtoto wa kiume, na hili nitakalokuambia hapa naomba ulibebe kiume na ulifanyie kazi kama mwanaume.
Sengo, mbona mazungumzo yako yanaanza na tahadhari mpaka nafikia wakati unataka kuninyima ujasiri mzee? Kuna nini?
Sio kwamba naongea kwa tahadhari kama unavyofikiria wewe, ila ukweli ni kwamba mama yako mkwe ni mchawi.
We Sengo, unasemaje?
Mgaya, huo ndo ukweli, na sio kwamba nimeasikia kwa mtu, nimeasikia kwa masikio yangu mawili na nimeshuhudia pia.
Hebu niambie unamaanisha nini yani?
Kama una kumbukumbu, tulikuwa katika sintofahamu juu ya mkeo, jinsi alivyokuwa anatokea wawili wawili, na nyuma ya panzia mkwe wako anahusika kabisa, ndugu yangu.
Sasa mama mkwe wangu hapo anahusika na nini? Eh? Alafu haya mambo unaongea kwa kufumba fumba, unafumba fumba. Hebu funguka basi mimi nielewe. Eh? Sasa ukiwa unataja tu mama mkwe wangu, sasa unataka iweje yani? Eh? Iweje yani?
Mkeo bwana nimemkuta huko akiwa na yule mkeo asiojulikana. Tena yule mkeo amemkazia macho mama mkwe wako, akidai kwamba amwambie yeye ni nani na kwa nini yuko vile. Na mkweo akadai kwamba yule mwanamke unaishi naye wewe ni kivuli, ila mtu halisi ni yule tusiyejua anatokea wapi.
Kwa hiyo uliweza kujua kwa nini mke wangu ni kivuli sasa?
Mgaya baba, nimekwambia nimewashuhudia na mazungumzo yao yote nimeyasikia.
Eh, bwana Sengo, naomba ufafanuzi zaidi ili mimi mwenzako nipate kujua mbivu na mbichi ni nini, ili hata nikiamua kufanya maamuzi nifanye maamuzi yaliyokuwa sahihi na nijue naanzia wapi.
Kwa nilivyomsikia mama mkwe wako ni mchawi na alikuwa anataka kutawazwa kuwa malkia katika chama chao cha uchawi. Kwa namna hiyo nahisi atakuwa amemtoa kafara mwanaye ambaye ni mke wako wewe.
Kwa hiyo unahisi hauna uhakika, si ndio?
Ya. Ila lifanyie kazi.
Maana gani?
Inasadikika wewe ni kivuli na yule mwanamke unaofanana naye ndio Mwasi halisi.
Mgaya, umeamua kunitusi sio?
Sasa unaambiwa ukweli unasema na kutukana, eh? Hivyo ndio ilivyo, na yote hayo anayofanya ni mama yako mzazi.
Mgaya, kama umenichoka ni bora uniambie, na sio kunitusi na kunidharau kiasi hicho. Unawezaje kumdharau mwanamke ambaye unalala naye kitanda kimoja na anakukizia haja zote kama mwanamke mwingine? Unawezaje kusema mimi sio binadamu wa kawaida, kuwa mimi ni kimvuli?
Sasa hapo nini kinashindikana? Cha ajabu nini? Mimi nimesema mama yako mchawi na mchawi kama wachawi wengine tu. Na wewe ni kivuli, sio binadamu.
Kama umenichoka bora uniambie. Kwa hizo taarifa amekupatia nani mpaka unakuja unaniongelea maneno kama hayo? Mgaya, au umepata mwanamke mwingine unanitafutia sababu, si ndio?
Kaka, hicho ulichomwambia Mgaya kuwa mke wake ni kimvuli, huoni kama kitakuletea matatizo?
Wewe nani amekupa hizo taarifa? Kama mimi nimetoka kuzungumza na Mgaya kuhusu hizo habari.
Kwani nadanganya? Ni uongo?
Yaani mimi nakuuliza swali na wewe unaniuliza swali. Narudia tena. Nani aliyekupa hizo taarifa?
Kukwambia leo niambia haina umuhimu kama hichi kitu nilichokwambia.
Kwa hiyo baada ya hapo nini kilifuata?
Sasa unafikiri nini kitafuata zaidi ya mimi kukimbilia ndani tu? Kiukweli mimi sikuwahi kutegemea kama kuna siku nitakutana na mambo kama yale. Manake mimi nilikuwa nasikia tu kama hadithi za kusadikika.
Kwa hiyo mpango wako ni nini mpaka sasa?
Nitakuwa na mpango gani zaidi ya kutoa talaka bwana? Sasa mimi naweza kuishi vipi na mtu aliyekuwa najua kabisa kwamba yeye ni kivuli?
Lakini kama unakumbuka kipindi tunaanza mahusiano mimi na wewe, nilikuuliza kwenye ndoa yako una muda gani mpaka sasa hujapata mtoto. Ulivyoniambia tu na miaka 7, nilishtuka sana. Sasa napata majibu kwa sababu gani mkeo hazai.
Unataka kumaanisha nini?
Mgaya, mbona iko wazi? Wewe unadhani angeweza vipi kuzaa hali ya kuwa mtu mwenyewe yule ni kivuli? Hiyo inamaanisha kwa kuwa unamuona kama binadamu wa kawaida, lakini kiuhalisia sio mtu.
Sasa basi leo ndio imekuwa siku nzuri. Siku ya mimi kutegua kitendawili ambacho kilikuwa kinanitesa ndani ya miaka 7.
Ila inahitajika umakini mkubwa sana katika kufanya maamuzi, kwa sababu kama kweli mama mkwe wako ni mchawi, anaweza kufanya chochote.
Damwasi. Damwasi. Damwasi.
Nini? Vipi kulikoni? Mbona unaita kwa makelele hivyo? Shida nini?
Hali ya mama ni mbaya sana. Anaweza akapoteza maisha muda wowote. Unahitajika uwepo wako ndio pona ya mama.
Kivipi yani?
Damwasi, acha maswali, mama atakufa.
Shemeji, hujaniona au?
Vipi wewe? Achana na mimi wewe kigagula wewe mruka usiku. Mimi naongea na wanga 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 wachawi.
Mume wangu, umemkosea sana mdogo wangu. Kwa nini unamuita mchawi?
Sio yeye tu. Hata wewe mwenyewe mruka usiku. Tena wewe ndio kigagula kishenzi unaniharibia maisha yangu. Wewe mamako yeye wote nuksi watupu.
Mume wangu, mama ana hali mbaya sana. Nakuomba twende tukamwangalie tumjulie hali yake.
Ah, ndio mnaamua kuniaga baada ya kuniona, si ndio? Si ulikuwa ushajiandaa hapo mnaondoka? Sasa sikiliza. Wewe nenda kamalizane na mchawi mwenzako, wewe mama yako wewe. Nenda mkamalizane. Alafu ukitoka kumalizana na mama yako, rudi umalizane na mimi hapa.
Mama. Mama.
Mwasi, hauna haja ya kumwita mama yako na hawezi kukusikia. Hapo alipo uchawi umemkanda kisawasawa.
Mama yangu amefanyaje na kwa nini amekuwa hivi? Mama.
Mwasi, mama yako alikuwa mchawi na alikuwa akitafuta umarikia wa kichawi, na ili uwe marikia wa kichawi ni lazima utoe kafara ya binti ambaye hajaingiliwa hata mara moja, kwa maana ni bikra. Hivyo basi akakufanya kuwa kivuli ili apate umarikia. Hapo ulipo wewe sio binadamu wa kawaida.
Kwa hiyo mimi ni nani?
Korokotanta mantetele, huwezi ukanielewa, ila napaswa nikueleweshe. Bi Migomba, naomba uwaeleze mabinti zako kile ulichokifanya.
Wanangu, naombeni mnisamehe. Mimi nilikuwa ni mchawi, nilimtoa Mwasi kafara toka akiwa na miezi 9 na kumfanya kuwa kivuli, anaishi kuzimu, ili baadaye nimfanye kizuka nipate umalkia ya uchawi. Ila Mwasi halisi yupo na sio wewe. Naomba mnisamehe wanangu.
Binti, huo mgomba unaouona hapo ndio kilikuwa kivuli cha Mwasi. Mwasi mwenyewe ni huyu aliyelala hapa. Wacha hayo.
Mama, amka mama, ametuacha na nani mama? Amka mama. Dada mama, amka.
Mama, amka niongee na wewe hata neno la mwisho.
Wacha. Mchawi huwa haliliwi. Anapokufa mchawi, hata kama ni ndugu yako, Hutakiwi kumlilia, maana tayari ameshadhuru watu wengi sana na anaweza kuizuru hata familia.
Mama, umetuacha wenyewe.
We nenda tukatafute maisha yako bwana.
Na kama utaondoka, usiondoke hata na kitu kimoja nilichonoko pesa yangu. Umenielewa?
Lakini na vipi kuhusu hilo shipa lako? Au umeficha uchawi humo? Mimi haya unoko uwe na kwako.
Na nitakunyanyasa mpaka utalipa kodi. Kwani wazazi wako wewe wameshindwa kukujengea? Au walikuwa wanakula raha tu ujanani, wanakula raha tu, walishindwa kuweka maandalizi ya watoto? Eh?
Nitakupa, ila kuna mchongo nausikilizia kwanza.
Mimi mapenzi ya kubahatisha siyawezi. Nipe hiyo pesa niondoke zangu.
Na urudishe hizo pesa. Alikuwa amekuja kunisalimia.
Kama ulikuwa unatikisa kibiriti, basi cha kwangu hakina njiti hata moja. Na kama unamwaga mboga na kula ugali wote. Huyo mbwela kama anashindwa kuinunua chupi yake, ukipata ujauzito anaweza kukulea wewe? Si atakufa kwa mawazo?